Ni mechi ya Yanga na Azam na kwenda kuona kwamba ni mechi yenye hadhi ya fainali, kwa sababu hizi timu zote zilizoingia hatua ya nusu fainali zote zimecheza fainali. Ukimwangalia Young African amecheza fainali zote nne ambazo yeye aliweza kuwa bingwa, yeye ndo mwana fainali. Lakini pia katika fainali zake hizi zote nne alizocheza, amecheza fainali na Coastal Union akachukua kwa mikwaju ya penalty, amecheza fainali na Azam mara mbili, moja kwa mikwaju ya penalty, moja katika dakika 90. Moja ilichezeka Tanga, nyingine ilimalizika pale Amaan Complex Zanzibar. Umeelewa vizuri eh? Na ukija ukimwangalia Simba naye pia ameshacheza fainali na alichukua kombe dhidi ya Young African kule Kigoma, goli la Tadeo Lwanga. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni nusu fainali ambazo zote mbili zina hadhi ya kuwa fainali. Wote wana intensity ya kucheza fainali. Umeona? Ukiangalia nusu fainali ambayo inatazama kwa jicho la tofauti sana ni nusu fainali kati ya Yanga na Azam. Kwa nini? Kwa sababu wamecheza fainali misimu miwili nyuma. Alicheza fainali, Yanga alicheza fainali na Singida Black Star, lakini nyuma yake alicheza fainali na Azam. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba toka acheze fainali Azam na Young African, squad iliyopo ndani ya Azam na squad iliyopo ndani ya Yanga ni squad ambayo hazijabadilika sana. Faisal Salum alikuwepo, umeelewa vizuri, Ibrahim Abdullah Bacca alikuwepo, Djigui Diarra alikuwepo, umeona. Ukija huku upande wa kina Idi Nado nao walikuwepo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya squad walikuwepo upande zote mbili. Wanachobadilika ni mabenchi ya ufundi tu upande wa Azam, umeona, kulikuwa na Tausi, upande wa Young African kulikuwa na Miguel Gamondi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mabenchi ya ufundi yamebadilika na baadhi ya wachezaji wachache katika timu zote mbili wameondoshwa, lakini asilimia kubwa, pasenti kubwa ya wachezaji ambao walishiriki katika mechi hiyo ya fainali wapo. Kwa hiyo ni fainali ambayo inawezekana ikawa na mvuto mkubwa zaidi. Lakini pia ukija kuangalia Azam wana squad ambayo ukiondoa Simba na Yanga, Azam wana squad ambayo inaweza ikakupa challenge kwa timu kubwa kama Simba na Yanga. Kwa hiyo unaona ni nusu fainali ambayo itakuwa na uzito wa hali ya juu, na kitu cha pekee ambacho kinavutia zaidi, wanakwenda kukutana within a week mara mbili. Yaani wanacheza nusu fainali, baada ya hapo wanakwenda kucheza kombe la ligi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba itakuwa ni mchezo ambao utakuwa wenye kuvutia hisia za watu wengi, ni mchezo ambao unakwenda kubeba hatima, na inawezekana kwa asilimia kubwa mshindi atakayepatikana kati ya Azam na Young African, huyo ndo anakwenda kuwa bingwa kabisa. Atakayeshinda mechi dhidi ya Azam na Yanga, isave hii, mwana fainali atakayeshinda kwenye nusu fainali Yanga na Azam, huyo ndiye ambaye anapewa nafasi kubwa sana ya kwenda kuwa bingwa. Yaani hiyo halipingiki.
Sawa, tutaenda kuisikiliza hiyo, lakini nataka tumalize na hili. Yanga na Azam wanapokwenda kukutana, yupi ambaye anaonekana atakuwa na faida zaidi kuliko mwenzake?
Timu wa kwanza hapo ni Young African ambaye unampa nafasi ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ana rekodi nzuri dhidi ya Azam kwa mechi za hivi karibuni. Amekuwa na matokeo bora sana. Ukimwangalia Azam msimu huu amekutana naye mara mbili, mara tatu, mara mbili amepoteza kwenye michuano ambayo isiyokuwa rasmi, amepoteza Mapinduzi, amepoteza Kombe la Muungano dhidi ya Young African, ametoa sare kwenye ligi kuu. Umeelewa vizuri? Ukirudi nyuma Azam aliweza kupoteza kwenye ligi, alipoteza mara moja, Yanga pia naye akashinda mara moja. Lakini pia katika hatua muhimu kama hizi hizi Young African amekuwa akiwa anaibuka shujaa sana mbele ya Azam. Nenda kule Tanga, Yanga anapoteza ngao ya hisani kwa Simba mechi ya fainali, lakini nusu fainali alicheza na Azam na Azam aliweza kupoteza. Yanga akiwa kwenye pressure kubwa sana. Benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya, akina Pacome Peodoh Zouzoua, akina Yao Attohoula Kouassi ndio wameingia kwenye kikosi. Umeona bwana, wakina Mahalas Makudubela ndio wamefika, lakini Yanga waliweza kuibuka na ushindi Azam. Kwa hiyo kuna fact nyingi ambazo zinambeba Young African. Yanga ndio bingwa mtetezi wa hili kombe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima Yanga awe timu namba 1, Azam aweze kuwa timu namba 2. Kwa hiyo namuona Azam akienda kupata wakati mgumu kuhakikisha kwamba anamuondoa bingwa mtetezi kuliko Young African kuweza kumuondoa Azam. Kwa hiyo kimpira yoyote anaweza akapita, lakini kimakaratasi Young African anakuwa timu namba 1, Azam anakuwa timu namba 2.
Kwa sababu Azam anaenda kukutana na Yanga back to back mara mbili, unadhani nguvu itakuwa ni ile ile au kuna mchezo pengine Azam anaweza akalegeza?
Mchezo ambao namuona Azam akienda kucheza kwa umakini mkubwa na kimahesabu ni nusu fainali, mchezo wa CRDB.
Ndio mchezo ambao Yanga atakutana na mchezo mgumu zaidi kuliko mchezo wa ligi kuu, kwa sababu namuona Azam kwenye ligi kuu hana nafasi ya kuwa bingwa, lakini akishinda kwenye CRDB huenda akaweza kupata ubingwa kwenye mechi ya mwisho ya fainali. Kwa hiyo namuona kwamba Yanga anakwenda kukutana na mchezo mgumu dhidi ya Azam kwa sababu ndio kombe lenyewe ambayo analitetea Azam, kuamini kwamba naweza nikapata chochote. Na Young African yeye pia anahitaji kuandika rekodi kwamba katika misimu mitano ya utawala wangu basi nichukue vikombe vyote, nichukue FA, nichukue na ligi kuu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana kwa Young African kwa maana ya kwamba upinzani atakaopata kwa Azam, kwa sababu Azam atahitaji kupata ili kombe ili aweze kumaliza msimu akiwa na kombe angalau hata moja kwenye kabati lake, na ana uhaba wa kupata makombe kwa misimu mingi huko nyuma. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani sana.